Swala lingine ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi umezungumza ni swala ya madeni. Umeeleza kwamba mlikuwa mna mradi wenu wa matrekta. Katika mradi huu wa matrekta mlifanya kazi nzuri ya kugawa matrekta katika maeneo mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi mnadai bilioni 38. Zilikuwa bilioni 40, lakini bilioni 38 bado hazijaletwa. Watu wamechukua matrekta, wameyafanizia biashara, lakini hawarudishi. Na katika baadhi ya watu waliopewa haya matrekta zipo taasisi za serikali, lakini wapo pia watu binafsi. Lakini kwa taarifa nilizonazo, baadhi ya akaunti za matrekta haya zingine zinaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Sasa ninawaomba na nitoe wito kwa wote hawa waliochukua na wanaodaiwa madeni kwa kuchukua matrekta, mimi niwape mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja wawe wamelipa na wasidefault kutokana na makubaliano yaliyokuwepo kwenye mikataba yao. Baada ya mwezi mmoja, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na bahati nzuri hata ninyi jeshi la wananchi mna mamilitary police, na wao wanajuaga kuwanyosha kweli, hasa wakiwa kwenye kota guard. Kama hujapata mafua, mafua yatatoka tu. Baada ya mwezi mmoja muanze kuwasaka wote ambao wamedefault kukopa harusi, kulipa matanga. Sasa mimi nataka kukopa iwe harusi na kulipa iwe harusi. Kwa hiyo ndani ya siku 30 ambao ni mwezi mmoja, vyombo vyote vinavyohusika na kukusanya haya madeni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vianze kuwasaka hawa wote walio default ili bilioni 38 ziweze kupatikana, zitumike kuanzisha viwanda vingine badala ya kukaa kwa watu na kuzitumia. Tunataka viwanda viende mbele ili kusudi wasihangaike tena hawa kuniomba hela. Lakini pia ile Suma Guard ambayo wanadai bilioni 3.4 zinazodaiwa ndani ya taasisi, ninajua taasisi hizo mtazipelekea habari. Nikuombe waziri wa ulinzi ziandikie barua taasisi zote zinazodaiwa fedha za Suma Guard bilioni 3.4 na taasisi zote zinazodaiwa matrekta waliochukua. Utakapoandikia nakala wale mawaziri na makatibu wakuu na machifu executive wa ofisi hizo, nipe na mimi nakala, sichoki kusoma, ili siku watakapoanza kulipa na mimi nifuatilie. Tusidekezane, ni lazima tushikane. Na mtu akishaanza na kuchezea mpaka jeshi anadaiwa halipi, hii ni dharau kubwa sana. Raia umdharau na mwanajeshi, unakaa na deni, unakaa unahangaika kulilipa. Hapana, hii haiwezekani. Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Waziri waandikie wote kwamba nimetoa kipindi cha mwezi mmoja, taasisi zote, hata kama taasisi zingine ni za jeshi hivyo hivyo, kwa sababu unaweza ukakuta madeni haya mengine mnajidai ninyi wenyewe, hilo nalo linawezekana. Sasa muandikiane wote, hata kama yapo madeni mengine tunadaiwa Ikulu, andika ili kusudi tusaidiane haya madeni yaweze kupatikana ndani ya mwezi mmoja. Ni lazima tusimamie katika ukweli.